Naam, asante. Huyu anasema Mwalimu Mbanga, hivi imetokea mtu aliyekawa mwovu kupindukia, ikatokea siku moja akajiuliza, nimezini sana, nimedhulumu sana, nimeiba sana, nimeiba sana pombe kwa wingi sana, sasa inatosha, hebu niache nirudi kwa Mungu. Siku anaacha akaenda msikitini, siku ile ile kurudi msikitini umauti ukamchukua. Je, huyu ataenda peponi au motoni? Ni Hassan Mwava huyo wa Mkanaledi.
Ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoonyesha mtu mmoja alifanya maovu sana, alifanya mauaji kama hayo unayosema yote hapo na makubwa zaidi hapo akafanya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Halafu akatanabai siku moja akasema sasa inabidi nitubu. Na kwa kuwa pale alipokaa ni mwovu na sehemu ambayo uovu ulikuwa unafanyika, akasema ili nitubu nihame niende kwenye mji mwingine ambao nitafanya ucha Mungu sasa. Kwa hiyo akawa safarini anaelekea kwenye ule mji, hajasali wala hajafika kwenye ule mji, katikati ya njia akafariki. Sawa na maelezo yanayotolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba malaika waliambiwa wapime umbali wa kule anakotoka na kule anakokwenda, ikaonekana alikuwa anakaribia kule kwenye mji wa kutubu, basi akaingia peponi. Sasa huyo ameshaenda kuswali na karudi, huyo ametubu. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba ataibu mina dhambi kama la dhamban lahu, anayetubu dhambi ni kana kwamba hana dhambi.